Bado hatujaona sebleni, bado hatujaona nje. Nje tumeona pale mlango akiingia jamani, ile nyumba ni kali, lakini ile ni apartment. Binti ameenda kuchukua apartment ili mradi aonyeshe ushindani kwamba unajua Paula amekuwa ni mtu sana wa kumnyanyasa Fahyvanny, tuseme ukweli. Na mimi ninachokichukia kwa Rayvanny ni kitu kimoja. Rayvanny amemfanya Fahyvanny kama mtu wake tu, amemweka sehemu, ataamua ataenda huko, atachepuka, akimaliza anarudi kwa Fahyma. Na Fahyma ni mwanamke ambaye kweli ni mvumilivu. Katika tuzo ya Malkia wa Nguvu tumpe huyu binti. Huyu binti ameweza kumvumilia Rayvanny kwa hali yoyote, na yeye amekuwa comfortable na Rayvanny kwa sababu amesema yule ni mume wangu, mimi mume wangu hawezi kuchepuka. Mnakumbuka hiyo clip? Mume wangu mimi ananipenda sana. Aliposema yale maneno tukamwambia sisi watesi tuko hapa, tunatazama, tunawatazama kama video. Siku ya siku tunamwona Rayvanny na Paula hao. Hey, tukasema mtume jamani, Fahyvanny atajiua. Imekaa wameachana. Ndo Rayvanny karudi kwa Fahyma wake. Hajakaa sana, tunasikia Rayvanny anamchati mwanamke wa Kenya. Wakenya wamekuja kuchukua wanaume zetu jamani, tuwaombee waume zetu. Wakenya wameanza kutuingilia. Ana pesa huyo dada, haijawahi kutokea. Ana pesa vibaya mno. Kwanza cha kwanza amepanga Masaki. Kwa hiyo mnakumbuka kwenye tashtiti ya ile kama Ijumaa mbili zilizopita tuliwaonyesha video za yule ana Rayvanny yuko naye anakula naye bata ufukweni wa bahari kwenye hoteli moja huko Masaki. Yule dada ana hela chafu na mpaka Fahyvanny anamjua. Hey, jamani nyie, kuna wanawake wanavumilia vingi. Mimi siwezi kuvumilia upumbavu jamani.